Hey everyone, I hope mko salama. Continue subscribing my YouTube channel because that's the only way you can support this our mission. And I thank you guys wale wana subscribe. Don't forget to subscribe. Before I proceed here, tuombee Senior Dave mahali popote ako, najua ako salama. Hii kesi ni ngumu, hata DCI mwenyewe haezi kazi. Manake unajua kazi ya serikali, kazi ya uchunguzi, at least ukuwe na ka leak kidogo, ujue ni hii ilienda hii. To make it very very dangerous, to make it dangerous, Dave hana hiyo simu yake. Ingine Dave angekuwa na hiyo simu ilikuwa rahisi kumtafuta. Sasa tujui Dave ako wapi. Mimi hii kesi imenishinda. Siwezi jifanya ti mimi naweza hii. Mimi imenishinda. Let's all believe that Dave atapatikana through wale watume. Mimi najua atapatikana through wale watume. Hiyo ni lazima. Tuweke pasta mbele, tuweke watume mbele, waende. Obaya wanasikia wanasema sijui Dave mimi sitaki kusikia kujua hiyo sahi. Sisi tunataka Senior Dave. Hata kama mimi ni watume, msameni. Sai we don't want blame games. We need to find a solution for what is mwingine ananiuliza sasa, which solution do you want us to find? The solution we want to find, let's continue pushing wakina Dangulo, wakina Riaga, wakina Chisaka waingilie kwa hii kazi, wasaidie Senior Dave. Bila hiyo huyu jamaa anaumia, anaumia, ako hai na hawezi kufa, lakini anaumia. Alafu nilisikia Mutuma akisema Beatrice kiko kwa Senior Dave studio. Who is this person? Mwaka huu hakuna kusamehe mtu. Tukipata ni mtu ambaye yuko hapo, afukuzwe, afukuzwe kabisa, akwende. Hii kesi ni ngumu my friend. Manake hata Fred is confused. Fred is totally confused, ajui aanze na wapi. Au makina Baba Kafue anaitwa hapo. Those are just guesswork. Wanaangalia ni maybe can we get information from this person? Can we get information from this person? Ni ngumu. Mimi I suspect yule mama, yule boss Wallis. Sijui kwa nini mtaki kumtafuta huyo boss Wallis. Tafuteni huyo boss Wallis. That's the first suspect if I'm not wrong. The suspect is boss Wallis. The second suspect ni yule mama aliiba pesa ya bwanake 3 million. Ni huyo mama. Ngumu. Mambo ni ngumu. Mambo imekuwa ngumu na mambo ni ngumu, siwezi kukudanganya. Jana Dave kuna gari mbili, ile ya red na ile Kate alinunulia biashara. Sasa hizo gari mbili pia hazionekani. Ile ya white alikomboa haionekani. Things are confused. Mimi I'm confused. I'm confused, totally confused. I don't know what to do. Tupeane tu mawaidha na advice, tuangalie. Najua mafans wanajaribu sana. Vyote wanajaribu kupiga simu huku na huku, huku na huku. Wengi sana wamepigia Riaga. Mimi before mpigie Riaga, mimi nilipigia Riaga 10 times. The first thing Riaga told me, but the Senior Dave doesn't mean our work. Doesn't trust our work. Wengine wananiambia tu hivyo, nikamwambia msameni tu, lakini kwa sasa hivi let's find a way you can get Senior Dave. Mimi najua kupata Senior Dave is not a easy work the way some people think. Hii sasa hiyo sio kazi ya serikali. Maana kazi ya serikali you need to have a leak. Si mtu amepita na huyu ndiye amekosi, hiyo ni rahisi kumpata. Unaona? Alafu sasa mwenye anaweza sanitize simu kama watu wanatafutana ni ngumu. Dave ndiye alikuwa na hiyo talent. Sasa ona hii maneno. Ona hii maneno. That's why I was saying and this would chip in and help. Asijali, Dave ni bwana yake. Wamboi sio bibi ya Dave. I'm very suggesting Fred achukue Wamboi. Lakini my topic was not that. My topic is we need to find a solution of how Senior Dave can get back to his job and mahali popote ako arudi. Najua atapatikana. Nani alijua Chisaka atapatikana?
The moment mtume aliapia kwa Ibrahim, salamia Ibrahim, nitakudirect hadi mahali Isaka yako. That's what we want now to happen. Hii mambo ni ngumu. Ai.